Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi nikushukuru kwamba umenipa nafasi ya kuchangia hoja hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Simbachawene tuko kamati moja ya Katiba na Sheria. Anajua jinsi gani serikali ilivyoshindwa kupeleka fedha za maendeleo katika wizara nyingine, na ofisi ya makamu wa rais iliyolazimishwa kuhamia Dodoma ilivyopewa fedha nyingi sana kinyume zaidi ya bajeti iliyoomba. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwa sababu mipango ya kuhamia Dodoma, mipango ya kuufanya Dodoma uwe mji mkuu haikuandaliwa. Tumekurupuka bila kuwa na vigezo, tumekurupuka bila kuwa na takwimu, na tunafanya mambo haya kama vile nchi hii inakufa kesho. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna suala la kuufanya Dodoma kuwa mji mkuu ambao ndio hoja ya Mheshimiwa Simbachawene. Mji mkuu umetangazwa kabla ya sheria kuja bungeni. Jiji limetangazwa bila sheria kuja bungeni. Sasa tunatangaza jiji halafu ndio tunaleta sheria. Halafu tunapongezana hapa. Tunatangaza makao makuu ya nchi Dodoma wakati jiji la Dodoma halijawa na sheria ya kufanya Dodoma kuwa jiji.
Na nianze kwa kueleza masikitiko yangu kuhusiana na azimio hili, kwa sababu ni azimio kwa maoni yangu ambalo kwa kweli ni azimio lenye ubaguzi kwenye nyanja nyingi. Nasema ni azimio lenye ubaguzi kwa sababu kwanza ukiangalia ile azimio ni azimio ambapo linataka kufanya historia kama inaanza leo, kwamba Mheshimiwa John Pombe Magufuli ndio ambaye amefanya hili jiji la Dodoma au huu mji wa Dodoma kuwa ndio makao makuu na kuwezekana kuwa jiji. Mheshimiwa Mwenyekiti, mchakato wa kuifanya Dodoma ikawa kama ilivyo leo, na Mheshimiwa Simbachawene amerejea hapa kwamba wakati rais anazungumza kwenye mkutano wenu mkuu alizungumza kwamba vipo vitu ambavyo vimeshawezesha sasa Dodoma kuwa ni mahali panaweza kuwa makao makuu. Sasa leo azimio hili lingekuwa na maana sana na ningeliunga mkono kama lingetambua vile vile watu wengine ambao wamefanya mambo makubwa mpaka tukawa jinsi tulivyo leo. Wako watu wamejenga hili bunge, wako watu waliojenga barabara za kuja Dodoma, wako watu waliojenga chuo kikuu cha Dodoma. Hivi leo Rais Magufuli amefanya nini ambacho ni muujiza? Sio? Rais Magufuli ametangaza, tena ametangaza bila kuzingatia sheria.
Taarifa.
Amepoka mamlaka ambayo sio yake. Sio? Nenda karejee sheria ya mipango miji, kifungu cha 7 kidogo cha 2, uone nani mwenye mamlaka ya kutangaza mji kuwa jiji. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo tunataka kuonyesha na bunge hili kufanya kwamba fedha anazotumia Rais Magufuli ni za kwake za mfukoni. Mheshimiwa Mwenyekiti, bunge hili ni lazima lijirudishe mahali pake, liwe na hadhi na kwamba ndilo linaloombwa pesa. Serikali inapaswa kuja hapa kuomba pesa na si sisi wabunge kuwa ni chombo cha kushangilia na kupongeza wajibu wa mtu anaopaswa kufanya. Mheshimiwa Mwenyekiti, hilo ndio sikitiko langu la kwanza. Sikitiko la pili ni aina ya ubaguzi unaofanya katika kutekeleza mambo mbalimbali katika nchi. Sisi Moshi tulifanya michakato yote ya kuwa jiji kwa zaidi ya miaka 5 na tumetumia fedha nyingi za ndani na za nje. Ni ukweli usiofichika kwamba Mheshimiwa Rais siku moja kabla ya Mei Mosi ya mwaka jana alikuja akakaa mahali na watu ambao sisi watu wa Moshi hatuwajui, akaamua kufuta mchakato mzima wa Moshi kuwa jiji. Sasa hili si jambo la kushangilia, ni jambo ambalo la kusikitisha. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, la mwisho, mpango huu ni mpango wa kukurupuka, ni mpango ambao unasababisha mateso makubwa kwa Watanzania.
Taarifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa.
Mheshimiwa Amina, kaa chini.
Leo watumishi wa nchi hii, Leo watumishi wa nchi hii, Mheshimiwa
Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa.
Mheshimiwa Amina, nimekwambia kaa chini.
Mwenyekiti, na nieleze kwa masikitiko makubwa kwamba mwezi uliopita tumepoteza watumishi watatu wa TIC wakiwa wanakuja Dodoma wakisafiri.
Asante. Waheshimiwa wabunge, na kwa Mheshimiwa Komu, kwa umri uko nao 73, unajua ulikuwa una tayari una upeo mkubwa sana. Mwaka 73 wakati nchi katika ukombozi wa bara la Afrika, Afrika Kusini ilituma ndege kusini mwa nchi yetu Mtwara, na ile ndege ikapata bahati ikaangushwa na vyombo vyetu. Ndege zingine zikawa zinatumwa mkoani Dar es Salaam kuja kumwaga vipeperushi vya uongo. Mwalimu na vyombo vyake vya ulinzi wakaamua lazima makao ya nchi yakae Dodoma sababu ya usalama.